Hilo ni moja, lakini lingine, kama chama mkoa wa Pwani kimetoa wito na kinatoa tamko juu ya vitisho za wananchi ambao pale tu wanapojiunga au wanapoona wana nia ya kuunga na vyama vya upinzani haswa ACT Wazalendo. Kuna vitisho vinatolewa na watu wa CCM. Kuna matukio mbalimbali ya kuwatishia amani watu tu pale ambapo wanaonekana kabisa wanaunga mkono vyama vya upinzani. Nitoe tamko hili kama kiongozi wa chama ndani ya mkoa kumtaka RPC wa mkoa wa Pwani, jeshi la polisi lifanye kazi yake ipasavyo na litoe taarifa kwa wananchi. Leo tuna matukio katika mkoa wa Pwani mbalimbali. Tunaona maiti katika maeneo ya Mkuranga, lakini vyombo vya ulinzi na usalama hazitoi taarifa yoyote. Sasa kuelekea kwenye uchaguzi, tunataka vyombo vya ulinzi na usalama ili uchaguzi wetu uwe fair, basi haya matukio ya kutishana tishana yaache mara moja. Lakini sisi kama chama tumepanga tutafika kila kona na kuyasemea haya. Sio hivyo tu, chama tumejipanga kutoa hata panapohitajika msaada wa kisheria. Wananchi wetu wanapopata manyanyaso na kubambikiziwa kesi, basi chama tuko tayari sasa kuhakikisha tunapeleka wanasheria na kuwatetea ili pale wanapodhulumiwa wapate haki yao.